Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Timu ya kampeni ya uchaguzi ya rais wa zamani wa Amerika na mgombea kwa sasa kupitia chama cha Republican Bwana Donald Trump imedai ya kuwa barua pepe za ndani na nyaraka zimeibiwa na vyanzo vya kigeni ambavyo vinadaiwa kujaribu kupanda machafuko na kushawishi kura ijayo ya urais wa Amerika. Shirika la habari la Politico limeripoti siku ya Jumamosi ya kwamba ilikuwa imeanza kupokea barua pepe kwa kipindi cha mwezi mmoja uliokwisha kupita kutoka kwa mtu asiyejulikana anayefahamika tu kwa jina la Robert, kama ambayo ilikuwa na nyaraka katika kampeni ya Donald Trump. Hizi zilidaiwa ni pamoja na ripoti ya uchunguzi ya kurasa 271 juu ya mgombea mwenza wa Republican Senator wa Ohio JD Vance pamoja na dossier kwenye seneta wa Florida Marco Rubio ambaye pia alikuwa akichukuliwa kwa uteuzi wa makamu wa rais. Robert pia aliripotiwa kuliambia shirika hilo la Politico ya kwamba ana anuai ya nyaraka za kisheria na korti na vile vile mazungumzo ya ndani ya kampeni ya rais huyo. Na alipoulizwa kuhusu jinsi walivyopata nyaraka hizo, mtu huyo alisema ya kwamba jibu lolote kwa swali hilo litamuathiri na pia kuzuia kisheria. Na pia msemaji wa kampeni ya Donald Trump wa kuitwa Steven Cheung alisema nyaraka zilizoonekana na shirika hilo la Politico zimepatikana kinyume cha sheria kutoka vyanzo vya kigeni vinavyoshambulia Amerika na kwamba vyanzo hivyo vinalenga kuingilia uchaguzi wa mwaka 2024 na kupanda machafuko wakati wote wa mchakato wao wa kidemokrasia. Steven Cheung alionya kuwa media yoyote au nyaraka za utangazaji wa habari zilizobadilishwa au mawasiliano ya ndani zinafanya zabuni ya maadui wa Amerika, wakati anapendekeza ya kwamba hati hizo zinaweza kuibiwa na wadukuzi wa Iran. Naye msemaji huyo alitaja ripoti ya Microsoft siku ya Ijumaa ambayo ilionya kuhusu barua pepe ya ulaghai iliyotumwa mnamo Juni na wadukuzi, ambapo msemaji huyo alitaja ripoti ya Microsoft siku ya Ijumaa ambayo ilionya kuhusu barua pepe ya ulaghai iliyotumwa mnamo mwezi Juni na wadukuzi wanaohusishwa na jeshi la Islamic Revolution Guard Corps kwa maafisa wa vyeo vya juu kwenye kampeni ya urais. Cheung alibaini ya kuwa ripoti ya Microsoft inakwenda sambamba na wakati wa karibu wa uteuzi wa Rais Donald Trump wa mteule wa rais. Wairani wanajua ya kuwa Rais Donald Trump atasimamisha utawala wao wa uhalifu kama vile alivyofanya katika miaka yake minne ya kwanza akiwa ikulu ya White House nchini Marekani, Cheung alisema hivyo. Ujumbe wa kudumu wa Irani kwa Umoja wa Mataifa yani UN umekana madai ya kampeni ya Donald Trump katika taarifa kwa shirika la Reuters, ukiandika ya kuwa serikali ya Irani haina nia yoyote au nia yoyote ya kuingilia uchaguzi wa rais huko Amerika, yani nchini Marekani. Taarifa zingine zaidi, endelea kubaki nasi na kututembelea kila siku na kila wakati, na pia usahau kujiunga nasi kubonyeza neno subscribe. Asante na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi Agasti ya leo ya 13 ya mwaka 2024.